Siku moja inapita na ya pili yaingia, tatu, nne, tano, sita zimepita, na siwezi kosea kuhesabu desturi bora moyoni mwangu. Kwa hakika pumziko limefika.
Karibia Yesu, pia Bwana wa raha.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa AWR Tanzania, naamini umebarikiwa sana na kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi kipindi hewani ni Sabato Njema, wasaa mzuri wa Sabato Njema ambao tunapata kuwa pamoja katika kuangalia neno la Mungu, uimbaji, kipindi cha mwongozo, na sasa tunaingia katika kipindi cha ushuhuda. Naamini umebarikiwa sana na wasaa wa Sabato Njema tangu pale tulipoanza hadi sasa. Na ninayekukaribisha ni mimi mtangazaji wako Mercy Kanaeli, na siko peke yangu. Nyuma ya kamera yupo Esther Nkoko, mtozi wa picha ni Amani Msoma na mhandisi wa zamu ni Elihaki Makasa. Ninaamini utabarikiwa sana ukiungana nami kuanzia sasa hadi mwisho katika kipindi hiki cha leo. Na kipindi cha leo kimebeba ushuhuda kutoka kwa dada Lucy, niko naye hapa studio, na hivi punde basi atakueleza ushuhuda wake, na ninaamini kupitia ushuhuda huo utaona matendo makuu ya Mungu ambayo anayafanya kwetu sisi na utasogea karibu zaidi na Mungu. Basi kabla tujaanza kipindi cha ushuhuda hii siku ya leo, ni kualike mtazamaji na msikilizaji tuweze kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa siku ya leo. Asante kwa wasaa mzuri uliotupatia kwa ajili ya kipindi cha ushuhuda. Ushuhuda wa leo ukawe wa pekee kwa mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ukamfanya aweze kusogea zaidi karibu na wewe na kuona matendo makuu ambayo unayatenda katika maisha yetu. Tunaomba na kuamini katika jina takatifu la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amina.
Amen.
Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nikukaribishe sana. Ninaungana naye Lucy. Lucy, karibu katika kipindi cha Sabato Njema katika sehemu hii ya ushuhuda.
Asante. Asante.
Labda kabla hatujaanza rasmi kuingia katika ushuhuda ambao umetuandalia siku ya leo, mtazamaji angependa kufahamu Lucy ni nani?
Okay. Ninaitwa Lucy Mathania Manyama, ni mwanafunzi wa shahada ya mawasiliano, habari na mawasiliano katika Chuo Kikuu cha Tumaini.
Sawa Lucy, yaani bila shaka tangu umezaliwa mpaka sasa umefikia kuwa kijana mkubwa wa chuo, Mungu amefanya mambo mengi katika maisha yako ambayo ni makuu na ya kumshukuru.
Ndiyo.
Leo unapenda kumshuhudia Mungu katika jambo gani?
Napenda kumshuhudia Mungu katika mambo mengi, lakini leo nitaanza na jambo moja. Mimi nilikuwa mtu ambaye siaminiki. Yaani kwamba vile ninayewatilia watu wasiwasi kwamba huyu ataweza kweli. Hii ni haswa katika upande wangu wa masomo. Nakumbuka muda nimeingia kidato cha tano, nilikuwa nafaulu vizuri, lakini ile hali ya kuugua mara kwa mara, unarudishwa nyumbani, ilikuwa ni ile ambayo inakatisha sana wazazi wangu tamaa, lakini pia jamii inayotuzunguka. Watu walikuwa wakiangalia wanasema huyu kweli yani anakaa wiki mbili vile anarudi nyumbani, labda wiki moja anarudi nyumbani, atafika, yani vile ndo hivyo.
Ulikuwa dhaifu kwenye afya.
Kwa namshukuru Mungu, Mungu alizidi kunisaidia. Pale nimeingia form 5 nilikutana na watu wengi, lakini nilikutana na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa akiitwa Suzy. Huyu alinisaidia sana mimi katika masuala ya imani. Suzy alikuwa anapenda sana kuomba, vile yani kuomba, kuimba, sana sana alikuwa mwimbaji, lakini pia katika maombi Nilikuwa ni swala lake la muhimu sana.
Mm.
Alikuwa akiombea watu vile kwenye kamati za maombi, lakini pia alikuwa na muda wake ambapo labda unaweza ukapita ukamkuta yule pale Suzi anaomba.
Mm. Mm.
Nilitamani sana na mimi nipate hiyo hali ya kuhitaji, yani kuomba mara kwa mara.
Mm.
Lakini siku moja Suzi alinifuata akaniambia, Lucy, kwa nini usikemee hiyo hali ya kuumwa mara kwa mara?
Mm.
Aliniambia kwamba kwa nini usikatae? Ile kauli nikamwambia ninaikataaje?
Mm.
Mimi mwenyewe sipendi hivi ninavyokuwa naumwa mara kwa mara. Akaniambia hapana, unaweza ukaikataa kwa maombi.
Mm. Mm.
Nikamwambia nifanyaje? Suzi alinialika katika zile ratiba zake za kuomba.
Mm.
Alikuwa akiomba asubuhi, mchana na jioni, lakini pia alinipa ile onyo kwamba muda wote utakapojisikia kuomba, omba.
Mm.
Kwa nilikuwa na Suzi katika ratiba zake vile asubuhi, tulikuwa tunatofautiana vile kombi. Yeye alikuwa anasoma HGK, mimi nilikuwa nikisoma HGL.
Mm.
Suzi alikuwa mpaka kuna ule muda ananifuata darasani, ananiambia Lucy, hauna kipindi tutoke, unatoka tunaenda kuomba.
Mm. Mm.
Hiyo ilinisaidia sana sana. Yaani ikafikia ile hatua kwamba mimi sikai tena wiki mbili narudishwa nyumbani kwa sababu ya ugonjwa. Ila nilikuwa nikidumu kukaa shuleni, yani kama nimeenda basi likizo.
Mm. Mm.
Nimetoka likizo nyumbani, nitakaa mpaka likizo itakayofuata ndo narudi nyumbani. Hii hali iliwatia pia matumaini wazazi wangu, walifurahi.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini licha ya hiyo, wazazi walibaki kusubiri nilichokifuata shuleni, ndio.
Matokeo sasa. Eh.
Yani labda nimeenda shule, nikirudi nimefanya mtihani, je, matokeo nilionayo yanasadifu?
Mm. Mm.
Muhula wa kwanza nilifaulu vizuri. Sisi shuleni kwetu ilikuwa mkifanya mtihani matokeo yanakuja kama mkeka mzima. Yaani pale mzazi wako unampelekea majina ya wanafunzi wote ambao mnasoma kombi hiyo.
Mm. Aha.
Labda kama mpo 100, HGL mpo 100.
Eh.
Pale hivi kila mwanafunzi matokeo yake yanakuwa ndani ya hicho kikaratasi, huo mkeka.
Mm.
Kwa mzazi ataangalia pale matokeo ya watoto wengine wote, afu atakuja angalia na kwako umepata ngapi.
Mm. Mm.
Nilifaulu vizuri. Baba akaniambia nakuamini. Jibu la kwanza kupewa na babangu kwamba nakuamini.
Mm. Mm.
Nikasema asante.
Mm.
Nimezidi kuendelea shuleni vile kama labda kunatokea na ile mitihani ile ya kushindanishwa, basi na mimi nawekwa. Hiyo hali nilizidi kuifurahia sana, nilizidi kumshukuru Mungu kwa hilo.
Mm. Amina.
Kwa vile tulivyokuwa tukiendelea na Suzi alikuwa ananishauri sana katika hii hali ya kuomba.
Mm. Mm.
Nilivyozidi kuwa naomba, Suzi aliwahi kuniambia kwamba unaweza ukaomba sawa, unaomba lakini changamoto huwa zipo. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa kila jambo.
Mm. Mm.
Lakini pia unavyozidi kuomba, shetani ndivyo anavyozidi kuumia kwamba huyu anaomba wakati alikuwa kwenye kundi langu.
Mm.
Vile kwa inakuwa kama vita.
Mm. Mm.
Mimi kuna ile hali ambayo nili experience kwenye maisha yangu ya shule kwamba tupo katika chumba cha mtihani, tunapewa mtihani wote mmoja.
Mm.
Lakini wenzangu mimi ninavyopewa mtihani wangu unakuwa maswali ni kinyume na yale ya wale wenzangu. Unakuta wenzangu swali lao la kwanza linahitaji labda linahitaji umuhimu wa kitu fulani.
Mm.
Lakini mimi kwenye mtihani wangu kule swali limeandikwa kabisa ile hasara za hicho kitu ambacho wenzangu wamepewa. Kwa hiyo unakuta mimi nafanya mtihani tofauti na wale wanaofanya wenzangu.
Mm. Yaani wewe ukisoma unaona kinyume.
Ndio.
Mm.
Lakini sasa pale mkisharudishiwa mitihani unakuja unaangalia mbona mimi niko kinyume na wenzangu.
Mm. Mm.
Vile anakuambia wewe si kwa nini hapo hivi labda umefeli hivyo, ulikuwa unasomaje swali? Sasa ile akili inanijia, mbona mimi niliona kabisa kitu fulani lakini hapa hivi mtihani unakuja naona kitu kinyume. Hiyo hali ilikuwa inaniuma sana.
Mm. Mm.
Nilikuwa nikimshauri lakini Suzi pia nilizidi kuomba.
Mm.
Ile hali unaweza ukamshauri ukamwambia mwalimu, mwalimu asikuelewe.
Mm.
Anasema wewe unasoma maswali labda haraka haraka kwa pupa ndio maana uelewi swali.
Mm.
Hivyo. Lakini pia kulikuwa na ile hatua unafikia labda mimi kuna mtihani tulifanya, mtihani wa moko, niko kidato cha 6.
Mm.
Nilipata division 3.
Mm.
Hiyo hali yani kuna ile mtu amepata 3 anaenda anamuonyesha labda rafiki yake, anamwambia hasa kama Mathania, mimi shuleni sana nilikuwa naitwa jina la babangu Mathania.
Mm.
Mathania mwenyewe kapata 3, unajua kabisa mtihani ulikuwa mgumu.
Mgumu. Mm.
Nikasema mara yani ile ule mtihani ule si niko shuleni sisi hatukufunga, babangu alitumia ile matokeo.
Mm.
Akayaona akaambia kwani wewe una nini? Afu sisi majina yanavyo unavyotumwa ina maana yanatumwa majina ya wenzako wote. Kuna wenzao wamepata 1, kwa nini umepata 3?
Wote. Mm.
Babangu alikuwa yani vile alinipigia simu akaniambia umepata 3. Siwezi kumjibu.
Mm.
Akaniambia waliopata 1 ni wa maana pale hivi sisi advance form 5 na form 6 ni wadada tu.
Mm. Mm.
Akaambia hao waliopata ni wakaka.
Mm.
Si ni wadada kama wewe.
Mm.
Akakata simu. Hiyo hali iliniuma sana.
Mm.
Nikasema basi mimi niombe.
Na ile katika kuwa na mimi sasa vile nataka nijipange niwe naomba, niko kwenye kipindi chetu cha dini, wakawa wametangaza kwamba juma hili tutakuwa na mfungo wa maombi wa juma moja. Kwa hiyo wewe utaona ni sehemu gani umlilie Mungu ulipopungua. Nikamwambia bora. Na sasa ile nikaiandikaga kabisa, nakumbuka niliandika kwenye notebook. Mungu naomba wasaidie juu ya masuala matatu tu kwa kipindi hiki. Wasaidie nyumbani kwetu. Niliombea sana hata siku moja tu basi waje waniamini licha ya changamoto. Lakini cha pili nilimwomba Mungu kwa ajili ya mimi binafsi, kwa nini nafeli vile, maswali yangu yanakuja kinyume. Lakini cha tatu nikamwomba Mungu anionyeshe kitu pale shuleni. Kwa sababu amenivuta kutoka safari niliyokuwa mimi na kuleta katika ile hali ya kiroho, basi anionyeshe mambo mengine ili akuja kumshuhudia baadaye. Mungu alinisaidia. Nakumbuka hiyo Ijumaa, siku ambapo sisi tunafunga ule mfungo wetu ni maombi. Ilikuwa ni jioni sasa pale. Tumeshafunga maombi vile, sasa tunaingia kwenye kile kipindi chetu cha dini Ijumaa. Sisi hatusomi kama wale madhehebu mengine. Kwa sisi Ijumaa ni kipindi cha dini kwa ajili ya yule ufunguzi wa Sabato na ratiba nyingine. Hasa tulikuwa na program. Ilikuwa saa 1 ile naingia kwenye kipindi cha dini, rafiki yangu Suzi akaniita. Akaniambia, Lucy, kuna kijana ameagizwa kwako tangu mchana amekuja. Nikamwambia kijana yupi? Akaambia ni mtoto tu wa form 1. Nikauliza ana shida gani? Bahati nzuri yule kijana tukawa tumemuona pale kwenye mlango wa dini, ila amekaa kwenye korido hajaingia ndani. Akanambia yule pale, nikamfuata. Alikuwa na kalamu pamoja na kikaratasi. Nikamuuliza unaitwa nani? Akaniandikia kwenye karatasi Devi. Sasa ile hali ikanishangaza, nikamwambia mbona ananiandikia? Ndio Suzi yule rafiki yangu akaniambia kwamba huyu haongei. Nikamuuliza kijana una siku ngapi huongei? Akaniambia 3. Akaandika kwenye karatasi kwamba ana siku 3. Nikasema siku 3 haongei. Maana hiyo hali ni ngumu sana kama uko shuleni. Shuleni yani kuna watu wengi, yani kwa siku maneno ambayo utayaongea kwa siku moja ni mengi sana.
Ni mengi.
Sasa yule siku nzima inapita usiku haongei mpaka siku ya 3. Nikamwambia huongei kabisa? Anaandika ndio. Nikamfuata yule mwalimu, maana pale huwezi kujichukulia sheria kwamba tumchukue tukaombe. Hairuhusiwi. Kwa hiyo nikamfuata mwalimu yule ambaye alimwagiza yule kijana aje kwangu mimi. Nikamwambia mwalimu unashauri nini? Ndio akasema kwamba chagueni chumba kimoja, maana vyumba vya shule ni madarasa, ambalo mnaweza mkakaa mkaomba kwa usiku huu. Kwa hiyo tukawa tumepewa hiyo kama ofa pale shuleni, kupewa darasa kabisa kwa ajili ya maombi, tukawa tumemshukuru Mungu. Muda vipindi vinaendelea mle ndani ya dini, nilimuita Suzi pamoja na praise team, kuna ile timu ya uimbaji. Tukaenda tukaimba kidogo tu na kuomba. Yule kijana akawa anakohoa. Nikasema hakika Mungu umezidi kunionyesha. Mambo nilikuwa nikiyasikia tu, lakini kwa neema yako nazidi kuona, nazidi kushuhudia. Yule kijana akakaa pale, akatuangalia wote tulikuwa pale, akasema kwamba ninyi ndo wenye uwezo. Sasa ile swali likawa kidogo kama sijalielewa, tuna uwezo upi labda vile.
Tatanishi.
Pale tumekaa, Suzi akasema hautakiwi kuhoji, yani kama sisi hatutakiwi kumhoji yule mtu pale, ila kikubwa tuendelee kuimba na kuomba. Vile tukaendelea kuimba pale, kakaa, baadaye naye akawa anaimba.
Sauti yake sasa ikaanza kutoka.
Inatoka maana vile sauti. Suzi akasema kwamba hii huenda ni vile kutukejeli, kwamba unajua kwamba shetani naye anaweza kuimba, anaweza akaimba na kaiga kile ambacho nyinyi mnakifanya kwenye ibada na kaimba. Kwa hiyo tulivyozidi kukua zile sauti sasa watu wanazidi kupaza sauti, ikawa kama vile inamchosha yeye. Akakaa kimya, akasema majitengenezea vita. Sasa pale hivi tulivyozidi kuendelea kuomba, yule mwalimu ambaye alikuwa ametupa sisi kile chumba kwa ajili ya kuomba akaja. Amekuja pale, yule kuna uongozi pia kwenye matawi, kuna mkuu wa mambo ya kiroho hazini. Sasa mkuu wetu wa mambo ya kiroho akatoka kuongea na mwalimu. Mwalimu vile anaongea naye, sisi huko tunaendelea kuomba, kijana akasimama akasema, kwa sababu mmeamua kuingilia hii vita kati, basi naombeni muimalize. Tukaelekezwa kwenye tanka lake kule bwenini. Akatuambia mimi nina vitu vingi ambavyo ninyi mkiviona mnaweza mkasema kwamba hili ni shuka la blue linahitajika shuleni, lakini mimi rangi naona ni tofauti. Hivyo. Sasa tukawa tumechukua funguo zake. Funguo alikuwa amefunga na nyuzi tu, hizi nyuzi za kama za kushonea kama nani viatu. Ile funguo alichukua mkuu wa mambo ya kiroho. Yule tulikuwa tukimwombea pale, yule kijana akasema Kuna kitu mmekichukua ambacho bibi yangu haruhusu mtu yote kukichukua.
Mm.
Kule nje sasa unajua kuna mazingira, kuna umeme, kuna mazingira hayana umeme. Kulikuwa kwenye maua maua pale, kasimama wewe kuitwa mambo ya kiroho, viongozi wa shule pamoja na mwalimu.
Mm. Mm.
Ile yule kijana akatoka kwenye giza, akafika, yaani ile funguo alikuwa ameshika mkuu wa mambo ya kiroho ikawa imemluka, ikaruka, ikaangukia kwenye maua.
Mm. Mm.
Sisi tuko kule ndani hatujui kinachoendelea. Yule mkuu wa mambo ya kiroho anatafuta pale funguo na walimu funguo zake za tranka.
Mm.
Kufika yule kijana toka mle ndani, mle chumba tulikuwa tunaomba, akafika akachukua funguo zake pale kwenye nini? Kwenye yale maua.
Kwenye maua.
Hiyo ile ilitushangaza, tukasema du, kweli Mungu anatenda.
Mm.
Kwa sababu anazidi kutushuhudia mambo makubwa.
Mm. Mm.
Hali ilienda, yule kijana akawa anakuja kusali asa, alikuwa somo na asa.
Mm.
Akawa anakuja kusali pale, tunashiriki katika maombi. Siku sauti zikikaba kabisa haongei. Anakuja mle anaandika tu siwezi kuongea.
Mm.
Unaambia tamka jina Yesu, akisema tu Yesu, ile sauti inakuwa kali afu anaanza kuongea.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunamshukuru sana Mungu kwa sababu alizidi kujidhihirisha kwetu kupitia kijana yule.
Mm. Na vile vitu vyake sasa ambavyo alikuwa anasema vitu vyake vya bibi yake mliweza kuvitoa au mlimwacha navyo?
Ya vitu tulienda paka pale kwenye matranka yake, yule ni mkaka, ina maana vile tranka lilitolewa huko nje.
Mm. Mm.
Sasa ile pale kuna ina maana tulikuwa katika pande mbili. Kuna ile hali ya kiroho na kuna zile sheria za shule.
Eh, za shule. Mm.
Ndio hivyo. Kwa sisi pale tutatoa shuka kwamba shuka ni la blue, lakini yule kijana anasema kwamba shuka ni jeusi.
Mm.
Tuliombea kila kitu mle, yani unashika kwa mfano daftari hili hapa, unampa kabisa, anashika vile, anashika na namna bado kuna kitu.
Mm.
Mnaomba paka vile anakwambia kimetoka, anarusha daftari pembeni. Tulivyombea vile vitu, lakini tumekuja kukaa tukasema vile vitu hatakiwi kukaa navyo.
Mm. Mm.
Tukawa tumelifikisha hili jambo. Kuna wale watu ambao wanakuja Jumamosi shuleni kusali na sisi.
Mm.
Tukawaambia kwamba kuna shida 1 2 3 kuhusu yule kijana.
Mm.
Wakasema vile vitu vinatakiwa vichomwe moto ili sasa viletwe vingine kwa ajili yake.
Mm. Mm.
Sisi kama asa vile tukawa tumeliorganize hili swala ndani ya tawi. Na maana kwenye tawi unakuta labda mtu ana mashuka mangapi, anampa moja, mtu ana mashati mangapi hivyo vile kushare.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tukawa tumempa baadhi ya vitu, lakini ugumu ulivyokuja, yule kijana ana baba yake pale shuleni ambaye ni mwalimu, ambaye yule mwalimu ndo alikuwa anashirikiana na bibi wa kijana kwenye mambo ya kishirikina.
Mm. Mm.
Ina maana yule baba alimuita kama mjomba yule mwalimu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tulivyoonekana sana tunazidi kwenye maombi, yule kijana akawa amerudishwa nyumbani. Na maana hiyo hali tena ikawa imeishia hapo hapo.
Mm. Imeshindikana kuendelea kumsaidia.
Ya, ikawa imeshindikana kwa sababu kama vile sisi tuna hivyo ile sa kusema kwamba tuna bezi kwenye masuala ya dini, tunaacha kusoma hivyo.
Mm. Mnalazimisha. Eh, eh, eh.
Lakini kuna kipindi yule kijana mpaka alikuwa amechukua kamba kwenda kujinyonga. Kwa hiyo hali nayo ikaleta tafaruki pale shuleni vile, ina maana ikabidi arudishwe nyumbani.
Mm.
Sisi tulivyokuwa tukiulizia anasema kwamba amehamishwa shule, lakini pia tulikuwa tukimfuata yule mdogo wake anasema kwamba hasomi, yuko nyumbani.
Mm. Mm.
Ila tunachomshukuru Mungu, ilikuwa kila siku kwenye maombi lazima wataje tumuombeni Fredi, tulikuwa tunaomba kwa ajili yake, na naamini Mungu pia alisikia maombi yetu kupitia kwa kijana yule.
Mm.
Hali ilizidi kuendelea, lakini pia nakumbuka siku moja mvua ilinyesha kubwa, ile mungurumo wa radi ulivyopiga tu vile zile sauti, sasa akawa ameanguka chini.
Mm. Mm. Mm.
Ile kuanguka, yani miguu imestroke kabisa, tembei, akisimamishwa miguu inalegea, akapelekwa hospitali, hospitali akawa ameagizwa apelekwe zile hospitali kubwa.
Mm.
Hiyo nayo ikawa kama vile inaleta utata.
Mm.
Mzazi wake akapigiwa simu kusema mrudisheni huyo shuleni, ikishindikana mpelekeni wapi, kanisani. Sasa pale na mimi nikatengeneza picha, ina maana Suzi huenda kuna kitu hakiko sawa, kuna kitu kinamsumbua.
Mm. Mm.
Tulivyozidi kuendelea, Mungu alisaidia. Suzi alirudi katika hali yake kupitia maombi.
Amina.
Maana maombi ya wengi pia yanafungua njia kwa wengi.
Mm. Amina.
Kwa hiyo tulivyozidi kuendelea, Mungu alimsaidia Suzi akawa amepona, lakini hali ya miguu bado ikawa kama vile inaleta utata mara moja moja.
Mm.
Tuliendelea, nakumbuka siku moja, yani kama leo kesho tufanye mtihani. Mtihani wetu wa taifa tulifanya tarehe 5 mwezi wa 5 2025.
Mm.
Tarehe 4 usiku mida saa 2, tuko mida saa 1:30 vile tunamalizia kipindi cha dini. Madarasa yetu na mabweni yalikuwa mbali mbali sana. Ina maana ile hewa ngumu mle, yani hewa nzito kwenye vipindi. Tukawa tunauliza ni nini au nani anachoma uchafu usiku huu, maana kulikuwa na hewa kali nzito vile.
Mm. Mm.
Tunakuja kutoka mle moto juu.
Ambapo ile ilileta taharuki. Kama mimi nilikuwa sijui kuna tukio la moto. Ile ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Mm.
Moyo uliniuma vile, yani vilio unavyovisikia vinakuchanganya. Nikamwambia Mungu, kama umeamua mimi niwepo hapa kwa ajili ya dhumuni fulani, naomba unisaidie nisilie, ila niwe mmoja kati ya watu ambao watawafariji wengine wanyamaze.
Mm. Mm. Na ulikuwa ni moto wa nini huo?
Ulikuwa yani kama vile shoti ya umeme.
Ah, kwa hiyo mabweni yalikuwa yanaungua. Mm.
Kwa ile shoti ikasababisha vile mlipuko. Na ilikuwa ni ajabu, maana unaweza ukakuta sawa kuna tukio labda ni kipindi cha dini, wanafunzi wote wanatakiwa wawe kwenye dini, lakini kuna baadhi huwa wanabaki mabwenini.
Mm. Mm.
Lakini siku hiyo hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye alibaki bwenini.
Mm. Mm.
Wote tulikuwa kwenye vipindi vya dini. Hicho ndio tunachomshukuru Mungu. Ileta utata, maana wazazi pia walikuwa wanakuja pale shuleni hawaamini, wanatafuta watoto wao.
Mm. Mm.
Shule yetu haina hata ile geti, yani fence labda kuzuia wanavijiji kupita, hapana. Mpaka bodaboda walikuja ule usiku, kelele vile, yani ilikuwa ni ngumu kumtafuta mwenzako ni nani.
Mm.
Kwa ile hali mimi namshukuru Mungu kwa sababu aliamua wote tuwe hai kwanza siku hiyo.
Mm.
Licha ya kwamba kesho yake tulikuwa na mtihani asubuhi, lakini Mungu alizidi kutusimamia mpaka tukafanya mtihani kesho yake.
Amina. Mm.
Tulifanya mtihani wote, yani mpaka mkuu wa shule alitukatia tamaa kwamba watafaulu maskini, maana kwenye kipindi cha mtihani watu wanaumwa vichwa, mtu anafanya mtihani wa taifa kila anyosha mkono anahitaji dawa.
Mm.
Na maana ilikuwa ile hali ya kukatisha tamaa.
Mm.
Tunamshukuru Mungu tulifanya mtihani na matokeo yalivyotoka wote tulikuta tumefaulu vizuri.
Amina. Mlifaulu kwa kiwango gani?
Yeah. Tulifaulu vizuri, yani kama zile division 1 zilikuwa nyingi sana.
Eh. Aha.
Division 2 nyingi.
Okay.
Yani labda vile ukisema division 3 zilikuwa zizidi 5 shuleni kwetu.
Okay.
Maana tunamshukuru sana Mungu licha ya zile changamoto, lakini wote tulipata kufaulu na wote tulipata vyuo.
Amina. Ufaulu mzuri.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mungu licha ya changamoto tunazozipitia, lakini bado Mungu anazidi kujionyesha katika maisha yetu.
Mm. Mm. Na Suzi, rafiki yako Suzi aliendeleaje sasa afya yake?
Suzi rafiki yangu afya yake ilikuwa mbaya. Kwa mfano ile siku ile ya tukio lile la moto, Suzi na yeye alianguka vile akazimia.
Mm. Mm.
Kwa wale ilikuwa ni ngumu sana mimi kunipata labda nilipo, maana kila mtu alikuwa anatembea kwenye eneo, yani akili vile, yani
Mm. Umetawanyika kila mahali.
ya kila mtu ametawanyika, unakuta mwingine kamuona mzazi wake ameenda, ina maana hivyo.
Mm. Mm.
Kwa vile nikatafutwa na wale viongozi wa bweni, wakamwambia mwenzio yuko wapi?
Mm. Mm.
Suzi.
Mm.
Ilikuwa ni rafiki yangu sana, kana kwamba mpaka walimu waliamini kwamba mimi na Suzi tunaishi nyumba moja, yani ni ndugu wa familia moja.
Mm.
Nimeenda pale nikamkuta Suzi amelala amefunika mablanketi, nikamwambia shida nini, anaumwa.
Mm.
Kuna ile sasa viongozi wa serikali wakimkuta mtu kaanguka wanadai kwamba mpelekeni kwenye ambulance apelekwe hospitali.
Mm.
Sasa hiyo saa 6 usiku Suzi akienda kwenye ambulance atarudi saa ngapi? Na yule alikuwa akiugua akienda hospitali, yani anaweza kakata siku 3 4 mpaka wiki.
Mm.
Tukamwomba Mungu, naomba utusaidie. Kwa hiyo nikamwambia sidhani kama Suzi anaumwa, hebu tujaribuni kuomba tuone kama kweli anaumwa basi Mungu atakuwa ameamua, lakini kama haumwi naamini atapona na kesho atafanya mtihani.
Mm.
Yule wenzake akamwambia, "Yaani Lucy unafanya ile masihara kwenye jambo kama hili."
Mm. Mm.
Nikamwambia tujaribuni kuomba. Sasa wote pale ni kila mtu kishingo upande.
Mm. Mm.
Nikasema lete, tukatoa Biblia pale muda tunaomba, nikawaita wale watoto walikuwa wanalialia pale.
Mm.
Vile kwa shauri wamenyamaza, tukakaa pale tukaomba tuimbe kwa ajili ya Suzi ili aweze kuamka, kwa sababu yeye pia ni mtahiniwa na maana kesho tunaenda kufanya mtihani.
Mm. Mm.
Tulimba kidogo, Suzi akakaa akasema mbona mimi niko sawa. Kwa hiyo jambo pia tunamshukuru Mungu, tulifanya mtihani na Suzi pia, wote tulifaulu, ufaulu mzuri.
Mm.
Na Suzi yuko chuo kikuu pia, mimi pia nipo huku. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwa mbaraka wake.
Amina. Amina.
Amen.
Mungu ni mwema. Naona aliamua kwamba akupitishe katika hayo ili safari yako ya imani pia ikue. Na sasa hivi hapo unavyoendelea kama mwanafunzi wa chuo, unaendelea kuwa mtu wa maombi au sasa changamoto zimeisha, umekuwa mtu wa kawaida?
Amen. Hapana, naendelea kuwa mtu wa maombi, lakini pia changamoto huwa zipo.
Mm. Eh.
Yaani kila ile hatua unayoivuka changamoto huwa zipo. Lakini kikubwa ni ile hali ya kutokukata tamaa na kumtanguliza Mungu.
Mm. Mm.
Mimi namwamini Mungu kwa sababu alinivusha tangu kule chini.
Mm.
Huko pia atanivusha.
Amina.
Amina, tumezoea kuona kwamba maombi wanayafanya watu wazima, wa baba, wa mama, wachungaji, wainjilisti. Ni jambo ambalo linatia moyo sana kuona kwamba wewe katika wakati wako wa sekondari kabisa bado ukajiona kwamba mtu wa maombi. Una nini sasa cha kumshauri kijana mwenzako ambaye labda ni mwanafunzi, anaweza akawa wa chuo au hata wa shule ya sekondari, hata shule ya msingi, kwamba vijana nao wana sehemu gani katika kusimama katika imani na maombi?
Cha kuwashauri vijana wenzangu, labda ni dada zangu au kaka zangu, pengine wadogo zangu, maombi analipa. Yaani unavyomuomba Mungu kwa imani ndivyo Mungu anakujibu wewe kulingana na haja ya moyo wako. Mungu hachelewi wala hawai, lakini anakupa kitu ambacho kinakustahili. Mungu huwa haruhusu mtu wake aanguke sehemu au akwame sehemu. Lakini pia cha kuwashauri sana ni kwamba ile Mungu huwa anatutafuta. Yaani unapoanguka Mungu anakutafuta ili kukuinua tena.
Amina.
Ni ile hali ya sisi kwamba sisi tu kujikatia tamaa kwamba kwa sababu nilifanya hili kosa jana, sidhani kama Mungu atanisamehe. Mungu anakusamehe pale ambapo utakumbuka kwamba yani kwamba nilifanya kosa ndio. Lakini sasa kwa sababu nimefanya kosa nifanye nini ili niweze kufanya leo sana mapenzi ya Mungu? Na maana kikubwa ni kutubu. Unavotubu kabisa vile kwa nia kwamba Mungu anajua fulani katubu, amelitambua kosa lake. Kitakachofuata pale baada ya kutubu wewe ni kuyafuata yale ambayo Kristo anahitaji. Mungu atazidi kusaidia kulingana na zile, yani unahitaji labda nini kifanyike katika maisha yako. Kilicho sahihi Mungu atakupatia, lakini pia sisi ni binadamu, ni mengi ambayo hatuyaoni mbele yetu. Unavyozidi kuwa unamtegemea Mungu katika kila jambo, hata katika ile hatari ambayo huioni, Mungu anaiona, lakini atakuepusha kwa njia nyingi na mbalimbali.
Amina.
Hivyo, kwa hiyo tuzidi kumuomba, yeye atatupatia kile ambacho tunakihitaji kama tutamuomba kwa imani.
Amina. Amina Lucy, ninakushukuru sana kwa kushirikisha ushuhuda wako kwangu na msikilizaji na mtazamaji.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen. Amina.
Naamini msikilizaji na mtazamaji amejifunza mengi kupitia ushuhuda wako huu. Sasa tunapohitimisha kipindi chetu cha leo, kwa kuwa wewe ni prayer warrior, utuombee.
Sasa tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu mwenye enzi, Mungu uliye mahali pa juu mbinguni, kwa sababu ya ukuu na uzuri unaozidi kutenda katika maisha yetu. Jina lako litukuzwe.
Amina.
Sisi ni wanadamu Mungu wetu, na ni mengi ambayo tunayatenda hivyo kinyume na mapenzi yako. Tunahitaji kusamehewa na kusafishwa kwa damu yako Kristo. Unapotusamehe Mungu wetu, kumbuka kutuandika katika majina katika kitabu cha watu ambao Baba Mungu wako katika kipaumbele chako. Tukumbuke katika ufalme wako, tusaidie katika mienendo yetu Mungu wangu. Kile tutakalotenda kulifikiri tukafikiri hivyo sawa mapenzi yako. Ongoza nyayo zetu, lakini pia Mungu wetu tukumbuke katika kuyafikiri na kuyatenda yaliyo sawa na mapenzi yako. Tupatie Roho Mtakatifu akaweze kunena ndani ya mioyo yetu ili tuweze kuyafikiria na kuyatenda yanayokustahili Mungu wetu. Ndivyo ninavyoomba nikiamini kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Amen.
Amina Lucy, asante sana.
Asante.
Basi mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa AWR Tanzania, naamini umebarikiwa sana na ushuhuda wa dada Lucy, na ninaamini umekuongezea kitu kwamba hata unapoomba na ukaona jambo halijatokea usikate tamaa. Mungu yupo, anasikia maombi na anatenda makuu katika maisha yetu hata leo. Ninakushukuru sana kwa kutenga muda wako wa thamani na kuambatana nami katika wasaa wa Sabato njema siku ya leo. Endelea kutazama Hope Channel Tanzania, endelea kusikiliza AWR Tanzania, sauti ya matumaini, ukituchagua kuwa vituo vyako bora ili uzidi kubarikiwa. Mimi ni Mercy Kanaeli, nimekuwa naye Esther Nkoko katika kamera, Amani Msoma akituchanganyia picha na mhandisi wa zamu Eli Haki Makasa. Endelea kuwa pamoja nasi. Hivi punde ni kipindi cha kanisani juma hili. Mungu akubariki na uwe na sabato njema.
Siku moja inapita na ya pili yaingia, tatu, nne, tano, sita zimepita, na siwezi kosea kuhesabu.